Bwana, ni historia kubwa na ni historia ambayo kiukweli imewekwa na Mtanzania wa kwanza kabisa kuiweka historia, na ni Mwafrika wa kwanza kabisa kwenda kuperform katika tuzo ambazo zilikuwa zinafanyika jana, tuzo za MTV EMA, tuzo ambazo kiukweli zilikuwa zinajumuisha Waafrika kadhaa kwenye hizo tuzo. Bwana, katika hizo tuzo bwana, jana kulikuwa kuna historia ambayo kiukweli ilikuwa inawekwa na ni historia ambayo kila mmoja alitamani hii ndoto kuitimiza kwa namna moja ama nyingine. Bwana, jana tumeona Rayvanny, msanii ambaye anapatikana katika mbuga ya WCB Wasafi, ni msanii ambaye anamiliki record label yake ambayo inakwenda kwa majina ya Next Level Music. Unajua ninachomaanisha ni nini? Bwana, jana Rayvanny kwa mara ya kwanza, Mwafrika wa kwanza kwenda kuperform katika tuzo za MTV EMA hii kwa mara ya kwanza kabisa, na kukumbusha tena ni kwa mara ya kwanza mtu mweusi kwenda kuperform na kina Ed Sheeran na kina Montero pamoja na kina Drake na kina Chris Brown. Bwana, ni historia ambayo imewekwa. Bwana, jana tuliona Rayvanny alienda kwenye kuperform katika tuzo ambazo zilikuwa zimeandaliwa, tuzo za MTV EMA. Historia kubwa ambayo watu wengi sana wanatamani kuifahamu, wanaitamani kuijua ni historia ya mtu wa kwanza mweusi Mtanzania kutoka katika nchi ya Tanzania kwenda kuperform katika hizo tuzo. Bana, ni mara ya kwanza, ni historia kubwa sana, ni kitu ambacho kinavutia watu wengi, ni kitu ambacho kiukweli kimewafurahisha watu wengi, ni kitu ambacho Tanzania wenyewe sisi tumejivunia, tumefurahi sana kile ambacho Rayvanny alikifanya miaka ya nyuma kutoa nyimbo yake inayokwenda kwa majina ya Tetema. Kipindi kile alimshirikisha Rayvanny na Tetema ilimfikia mtu mzima Maluma kutoka katika nchi ya Colombia. Maluma jana aliperform live kabisa kwa mara ya kwanza nyimbo ya Tetema, kuwasikilizisha wazungu na kuimba nao moja paka mwisho. Bwana, ni historia kubwa sana ambayo kiukweli kila Mtanzania alitamani kuiweka na ni historia ambayo kila mmoja wetu alitamani kuifikia. Bwana, kiukweli sisi kama Watanzania tumejivunia sana Rayvanny kufanya kile kitu, ni kitu kikubwa sana. Tumeona baadhi ya mastaa hapa Tanzania wamempongeza Rayvanny kwa namna moja ama nyingine, akiwemo Professor J, akiwemo Jux, bila kusahau wanadada Gigy Money pamoja na mwenzake Amber Lulu. Wote wamepeleka sifa na pongezi kwa Rayvanny, pamoja na tasnia nzima ya Bongo Flava imempongeza Rayvanny pamoja na waziri wa sanaa na burudani. Yani hapa nikimzungumzia Innocent Bashungwa, amemshukuru sana Rayvanny na amempa kila pongezi, kile ambacho alistahili kupewa. Bwana, ni kitu kikubwa sana Rayvanny jana amekifanya, sio kitu cha kuchukulia poa. Tuliona hata meneja wake Sallam SK pamoja na Babu Tale pamoja na Diamond Platnumz pia walimpongeza sana kwa kile ambacho alikifanya. Bwana, ni kitu kikubwa sana. Kila mmoja wetu alitamani siku moja kuona Mtanzania mmoja anaenda kututoa kimasomaso ama Mwafrika mmoja anaenda kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Bwana, ni kitu kikubwa sana. Bwana, story ambazo zilikuwa zinaendelea kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo ikimuhusu aliyekuwa baby mama wake wa hivi sasa, yani hapa nikimzungumzia Fayvanny, alionekana jana kwenye hizo tuzo za MTV EMA. Bwana, ni kitu ambacho watu wengi sana wakitegemea. Hii ni baada ya sekeseke lile la mpenzi wake wa zamani, hapa nikimzungumzia Paula wa Kajala, mtoto wa Kajala, kila mmoja anamjua penzi lao na Rayvanny lilivyokuwa linaenda vizuri, penzi lao na Rayvanny ambalo lilikuwa linakuwa fresh na mambo yalikuwa yanaenda fresh. Bana, kitu kikubwa ambacho watu wengi hawakutegemea ni pale ambapo walionekana Rayvanny pamoja na Fahyma katika red carpet ya MTV, tuzo za MTV hizi EMA, tuzo ambazo zilikuwa zinafanyika katika nchi ya Hungary, tuzo ambazo kiukweli ni tuzo ambazo za Europe Awards, hizi tuzo ambazo wasanii mbalimbali huwa wanapongezwa kwa kile wanachokifanya, huwa wanapongezwa kwa mziki wao mzuri. Tuliona jana tuzo ambayo ilienda iliyokuja Afrika ni tuzo aliyochukua Wizkid, Chukua kitengo cha Best Artist, alichukua tuzo hiyo. Tuliona ni Mwafrika mwingine ambaye alishawahi kuchukua ama amerudia tena kuchukua tuzo hii ni kwa mara nyingine tena. Ni tuzo ambazo kiukweli watu wengi sana wanajivunia kuwa nominees. Ukiwa nominees tu ni kujivunia pakubwa sana. Ni tuzo ambazo kiukweli zinaandaliwa na wazungu na kushinda huwa sio mchezo mchezo wala sio kirahisi hata kidogo. Bwana Rayvanny kwa sasa hivi yupo katika nchi ya Hungary. Anytime ata drop katika nchi ya Tanzania, watu watampongeza, watu watampokea. Bwana, ni historia ambayo kiukweli ni historia ya kila mtu mmoja alitamani kuisikia siku moja, na historia ambayo kwa kila mmoja wetu alitamani kuifikia ama kuiweka. Hii historia ya Rayvanny kiukweli tumeona watu wengi wamepata tabu sana kwenye mitandao ya kijamii. Tumemuona Harmonize kwa namna moja ama nyingine ameongea tofauti zao pamoja na Rayvanny na kuongea mambo mengi kabisa, lakini jambo la msingi ambalo nakukumbusha bwana, watu hawaachani siku hizi, watu wanagombana tu. Ona sasa Paula sijui atasema nini, sijui ataongea nini tena kwa Rayvanny, sijui ataiweka wapi sura yake. Hii ni baada ya baby mama wake, yani hapa nikimzungumzia Faima pamoja na mwanae wa kumzaa yeye pamoja na Rayvanny, yani hapa nikimzungumzia Jaydan. Bwana Jaydan jana pamoja na mama yake wameonekana katika red carpet katika tuzo za MTV EMA zilizokuwa zinafanyika katika nchi ya Hungary. Bwana, kitu ambacho watu wengi hawakukijua. Hii ni baada ya tuliona kabla ya safari, tuliona Rayvanny mwenyewe alichukua Insta story yake kutupostia, kutuonyesha kwamba yeye yuko fresh na baby mama wake Faima na amemiss kinoma noma, na akaamua kwenda naye kule ambapo kwenda kushiriki kwenye zile tuzo ambazo zilikuwa tuzo kubwa sana. Ni kwa mara ya kwanza Mwafrika mtu mweusi kwenda kuperform katika tuzo za MTV EMA. Bwana, sio jambo dogo wala sio jambo ambalo la kuchukuliana poa poa. Bwana, sasa hivi kama inavyosemekana Next Level Music ndo kile ambacho anachokitumia ama kinachoendelea kumtembelea Rayvanny. Bwana, hii kweli ni Next Level Music. Bwana, ni kitu kikubwa sana, ni kitu ambacho watu wengi sana wamefurahishwa, watu wengi sana wamependa kwa kile ambacho Rayvanny amekifanya. Bwana, ni kazi tu kwa bidii na kumwomba Mungu na kufanya kazi kwa bidii na kuwa na discipline kubwa sana, discipline ambayo itakusaidia wewe kufika mbali. Hii tumeona pia Diamond Platnumz ameongelea hichi kitendo cha Harmonize kutokuwa na shukrani hata siku moja pale ambapo Diamond Platnumz alipomtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, na sasa hivi tunaona ni msanii mkubwa sana, ni msanii ambaye amefanikiwa na mafanikio makubwa sana. Bwana, hivyo Rayvanny bwana jana ameonekana tena na baby mama wake Fayvanny. Bwana, sijui inakuwaje upande wa pili, upande wa Paula, sijui nini kinachozungumziwa sasa hivi, sijui ni hali gani ambayo Paula anayo, labda yuko ICU, hatuwezi kujua, labda amepandishwa, labda amepanda pressure ama pressure imekuwaje. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe ubonyeze maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutoka hapa Africa TV, utakuwa umejipatia taarifa mbalimbali. Asante sana kwa kunisikiliza. Big up.